Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show and of course you're the number one online TV show. So guys, leo niko na mwanangu wa nguvu. We, kutoka ende Tanzania, mwana. Hey, it's been long.
Hey, imekuwa yeah, mwezi hatujaonana huu mwezi.
It's been like almost a month.
Last month hatujaonana.
Imagine.
Nahisi tumeonana this month.
Juu hiyo time actually tulikuwa tumetoka Mombasa tukaenda Nanyuki na wewe ndio ulikuwa na.
Yeah. Na mimi yeah, nakumbuka tulikuwa tupatane before muende Nanyuki.
Yeah.
Lakini mkatoka then mkarauka asubuhi mkaenda. Acha nitoe hii kitu.
Eh?
Ehe.
Akona tropical.
Niko na tropical.
Anasema acha atoe.
Haya, twende.
Yeah, so
Yeah, so mliporudi wakati mnaenda kunaitwaje? Nanyuki, na mimi ndo nikapata safari yangu ya kwenda TZ. It was a very nice experience. Ilikuwa ni experience poa. Actually
Aliwa anakufanyia interview.
Shida huyu.
sikuenda na ndege. Actually nilienda kwa gari. So nilitoka Nairobi nikaenda Mombasa, then from Mombasa to Tanzania, and it was a very amazing experience. Yeah.
Naona kutoka uende hadi umeamua saizi unapiga hivi material ama ni kutoka upate mke.
Ah, unajua sometimes ni vizuri we mwenyewe unajaribia vitu ambavyo hujawahi kufanya. Kwa hiyo kama vitu kama hivi tu ni kujaribu tu vitu ambavyo sijawahi kufanya. Wewe watu wamenizoea kuvaa jeans nini, si kujaribu tu mwana, hata hamna lolote.
Ama mwana unaficha kitambi.
Akitambi nacho kipo, hakuna kuficha, hakifichiki. Yeah, lakini hakuna jipya mwana, hakuna, ni kuvaa tu kawaida. Ama umeipenda look?
Unachocha. Ah, nimekubali unakaa vizuri.
Umekubali? Nitamconnect Trevor na designer.
Ah, hapana, Trevor niko na look fulani hivi nimemtafutia. Yaani sijui kama ni tab lounge niwaambie.
Itabidi tuite press conference.
Launching a new style, yani anza kukaa design fulani lakini nachoka.
Lakini ako sawa Trevor, yeah.
But pia ni vizuri kujaribu, unajua miaka ikizidi kusonga unaweza kuvaa material. Hata mimi juzi nimevaa material.
Nimeona umevaa ile blue, ilikuwa noma sana. Hata leo nilikuwa nafikiria tukipatana utakuwa umepiga hiyo kala tofauti, lakini
Ah, pengine uniite ka mkutano hivi ama unipeleke kwa wazazi, unajua?
utavaa hivyo.
Eh, nitavaa hivyo.
Oh, watu walisemaje by the way?
Ah, watu walisema inakaa vizuri. Okay, personally by the way, hakuna kitu nakuanga na uoga nayo kama kuchange venye navaa. And this year, I have a stylist, Joanne, alifeel like this year lazima tufanye something different.
Yeah. Something different.
Watu wamezoea Eve anavaanga crop top.
Yeah.
By the way, hii kama hii ilikuwa dress, haikuwa crop top.
Ah. Okay.
Ilikuwa dress tukakata. So watu wamenizoea na style fulani to an extent hadi nikiingia pahali like there's a meeting nilienda na Bonfire and everyone, yani the staffs walikuwa wanasema ile style ya Eve, yani sitaki kukua that predictable this year, nikuwe a little bit unpredictable.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, mwana interview.
After nimeenda. Vitu niliona zilifanyika huku. Nilishtukia sijui Ringtone amefanyika nini. What was happening by the way?
Hey. So tulikuwa tumeenda album launch by the way.
Yeah.
Lakini yani imekuwa very bad experience kama huko, tumezoea ile tukienda mahali tuko pamoja. Sasa yani umeenda album launch, yani wale watu wajui.
Mazee. Yeah. Nilienda album launch.
Unakaa tu peke yako.
Yeah.
So it was Size 8 album launch. By the way, congratulations to her.
Yeah.
Ametoa album. Then Ringtone tunamjua tu.
We. Nilishtukia tu niliona actually niliona video yenu. I think it was the first one.
Yeah.
Nikaona amesukumwa kidogo vita. So me in my mind nikasema, au ni kipindi.
Haikuwa kipindi, tulikuwa pale ndani, then Size 8 akasema men of God watoke pale mbele wa dedicate album yake, and Ringtone akatokea juu yeye pia anajiamini, maybe yeye ana feel exactly.
Anajua ni man of God.
So but Size 8 yeye probably hakufeel yeye, yani aliona kama ni mzaha mzaha ama alifeel Ringtone is not worth kuitwa a man of God, ndo akamtoa.
Yeah.
Ringtone alikasirika kweli.
Oh. Alikatch.
Alikaa, sijai kuona hivyo.
Me actually, but mi sidhani kaa ni
You think he's a man of God?
hapo sijui. Ila nikwambie ukweli. Mi kitu najua. Sitaki kusema kama yeye ni man of God ama si man of God. Lakini man of God wa ukweli hata huwa hawajisemi. Watu ndo wanasemaga this is a man of God. Mi naona hiyo.
Okay, but mimi I think I also have a different opinion on that. I feel like Probably Size 8 meant anataka pastors, but akasema men of God naweza kuwa mimi pia, maybe hata sijaokoka, but na mi ni mtoto wa Mungu ama kijana, niseme pia mimi am a servant of God.
Oh. Unaona wewe ni mano, ni mtoto wa Mungu. Eh, nimekupata. Yeah, nimekupata. Kwa hivyo maybe Ringtone alimisinterpret.
Nikatokea. Exactly.
Ah.
Ilikuwa noma sana, but at least pia unajua ilichangamsha industry. Unaona sahii kumenyamaza.
Ilichangamsha industry. Sasa hii kumetulia, mazee unapofanya kitu hata watu wachangamke.
Eh, nitatafuta Eric. Eric unajua yeye ndo mara analala sijui wapi nje ya parliament.
Yeah. Alilala, alikuwa amesema atalala mpaka hata hakumaliza hiyo siku.
Hakulala. Yaani Eric alale mahali hakuna wasichana. Kwani you guys don't know Eric?
Unajua mimi hakulala.
Hawezi akavumilia. Ah, hamna.
Si alikuwa amesema atakaa hapo mpaka.
Alisema atakaa, lakini ilifika kama afternoon, and then the member of parliament wakapeleka ile bill on the floor, wakaiongelea. So at least alisema aliona a step. That's why akatoka pale.
Wewe unaona creators wa Kenya wana create content ya kutosha kwenye TV zote za Kenya?
But
Wewe mwenyewe.
online. Okay, to be honest, as a content creator, I feel like we as content creators, we have a long, long way to go when it comes to content creation.
Where to go?
Because when you ukiangalia kama the kind of content we put out there, most of us, especially nowadays, yani kuna kitu tu mtu anaweza kuwa ameshoot hadi wewe mwenyewe hadi unaibika kuiwatch, unajua?
Yeah.
Yani we need to you have a long way to go.
We have a long way to go.
It's not always about the numbers, by the way.
Yeah.
You have to create a content yenye inaweza kuwa monetized. Unajua?
True.
Mtu kuna corporate wanaweza angalia the kind of content you do or feel like, hatuwezi work na huyu mtu.
Hatutaki kuwa associated na huyu mtu. And then pia ukiangalia production wise, most of the content creators ambao wako sahii, they're just people who have a camera, people who have a nice phone and an idea of what you're supposed to do.
Exactly.
They don't have the basics of production. Hawajui unafaa kushoot vipi, hawajui lighting. Ukiambia mtu anafaa atumie 3 point lighting, hajui anything.
I feel like
Sound, like there's so much more yenye content creators wanafaa kufanya.
yeah, people are supposed to sit down, you take your time, learn first, pia ujue chenye unataka kufanya juu to be honest, most of them, okay, there's nothing that has not been done under the sun, but you find that most of them, they are trying to do something that imefanywa sana.
Yeah.
Unajua, when you want to do something, try do something yenye at least haijakuwa over, haijakuwa exhausted
Yes. Yeah, ukiona something has worked for Eve, it doesn't mean necessarily lazima work kwako.
for everyone.
Yeah, ama for another person. So wakuwe tu creative. I do believe creativity iko. It's just that resources pengine ziko limited. That's why tunasema kushoot wana shoot vibaya and everything.
Yeah.
But generally the whole idea, I do support it 75%. Mi nahisi kwamba hizi avenues zikiwa created, hata corporate watakuwa willing kuinvest kwa sababu wanajua hii kitu nikiinvest itakuwa aired kwa TV, itachezwa kwa radio na itanipatia, nikipatiwa mention as an investor, that's a plus for me. So generally it's also a good venture. Yeah.
But I also feel like pia our fans, especially when it comes to music industry, they have also a long way to go. They have to accept. Unajua in Kenya ni kama kuna kuanga na ile bado hatujakubali mziki yetu.
Yes.
Kuna ako ka ish, ish, mwana ametoa ngoma, acha tuione, but hakuna that support, yeah, from our fans.
Actually, it's one thing nililearn in TZ. I think hiyo time ambayo nilikuwa huko, one of the days kulikuwa na game ya Simba. And I'm telling you, in Nairobi we normally see mat kama mbili za Gor Mahia zimepiga kelele, alafu siku hiyo siku kidogo wafunge barabara. Mafans wa Simba, kila mtu amevaa red, wako na bendera za red, tuktuk wamezibrand red, gari zimebrandiwa. I think they have so much love for their own stuff. And that is what makes it grow. Leo ukiweka mechi ya Simba na Yanga in TZ, I'm telling you kutajaa, watu watatoka mikoani, na by mikoani inamaanisha watu watatoka upcountry, Ocha, kuja kuwatch hiyo game.
Wakuja waone.
It's that iko hyped that much. But saa hii ukifanya game ya Gor Mahia na AFC, of course itakuwa na mashabiki because wamekuwa mahasimu for a while, but haitajaa vile, hata haitafika hata nusu.
Few.
But those people love their own, support their own.
Entertainment kwanza.
Exactly. Mtu kama Marioo is one of the artists ambao unaweza ukasema so top 3 But Marioo leo anaweza kaita show na akajaza uwanja.
Ukweli.
Kenya, acha niangalie mtu kama Khaligraph. Anaweza kaita show kwa mfano sehemu kama KICC na isijae ambavyo ingejaa ya Marioo.
Ukweli.
Not because Khaligraph so mkali ama hana numbers, it's because Wakenya hatupendi vitu vyetu.
Yeah.
Sehemu za kutulia kama Uhuru Park. If you go international to parks za kawaida zinajaa watu sana because they just come, wana chill. Kenya ukichill hapo Uhuru Park unaonekana mshamba.
Ukweli. Even you see in Kenya, even when you decide like kesho acha nifike National Park, surprisingly, yani the highest percent utapata pale hata sio wa Kenya.
Sio Kenya. Yeah.
Na probably kuna Mkenya hata hajawahi fika National Park.
That's very true. So I think Kenya ni tupende vitu vyetu. Love yours. Wakenya tuko na ile tabia ya kuangalia vitu vya wengine na kuvithamini sana kwa sababu tunaviona they are being portrayed very well. You see kama Diamond wanafanyaga videos Dar es Salaam and they make the place look very beautiful. Hata ukienda pale unaanza kujiuliza na ile Dar es Salaam nilikuwa naiona kwenye ngoma iko wapi? Kwa hivyo Kenya to embrace the same thing. Wasanii ukishoot video, shoot vizuri, fanya watu watamani kuja Kenya, watu waseme Kenya ni kuzuri, Nairobi ni kuzuri, because our CBD is 10 times better than CBD ya TZ.
Ukweli. Kurembo. Actually, Kenya is ranked, if I'm not wrong, number 9 or I think number 10 among in the world amongst the most beautiful countries.
Yeah. In the world. TZ hata hawana buildings ndefu ndefu. Ukiingia kwenye ile nini yao, center yao, town center, hawana buildings ndefu ndefu. And actually many businesses hazifanyi, haziko pale kwenye center, kwenye town center, ziko mbali, ziko mbali. But generally it's a beautiful country. The people over there, polisi alikuwa anatusimamisha kwenye gari kutusalimia. Ah, mmeshindaje?
Kwa hivyo relationship ya polisi wa pale na wa huku tofauti.
Tofauti. Polisi kule they're very ni wapole, ni wapole, and of course atakuongelesha in a nice way.
But I feel like Mombasa, watu wa Mombasa, Tanzania, they have that yani calmness in them. Okay, I've not interacted with so many, but I feel like wao wako hivyo tu.
No. Yani wale wako vizuri sana. Hata ukipatikana na makosa, hakuna mtu atakwambia toka kwenye gari sijui nini. Atakwambia ndugu yangu umefanya haya makosa, naomba utoke kwenye gari lako. Anakuandikia faini yako freshi, unaenda unalipa. Yani wako poa sana when it comes to, hakuna violence.
Hakuna violence.
Hautasikia ati polisi amekupiga, amekufanyia kitu chochote. Wako vizuri sana. And one of the things ambazo nahisi nimeona yani viko vizuri sana, ni wakarimu sana. They are very welcoming. Utapitana na mtu kwa njia, mtu hata hakujui akakusalimia. Understand? So ni wakarimu sana. They are always willing to help. They are always willing to attend to someone. Yeah.
Okay, tukiangalia mwana hii time, hii period ulikuwa pale Tanzania, you know most of us, mimi pia included, but I think right now nishaunda hiyo mentality when I've started interacting with stars. I know how stars are and also they have so many protocols to follow.
Yeah.
So most of maybe even your fans, they expected, Ali ameenda Tanzania, lazima atatufanyia interview na Diamond, lazima atafanya interview na Harmonize, unajua hao watu wakubwa wakubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje hatujaziona?
Yeah, actually nilimeet I think almost all the stars. But then unapata
Hadi Simba? Ah, really?
tulikuwa na Simba actually kwenye event ya Mahabandindindi. Nahisi kwamba sehemu nilikuwa nimeketi tu kiti kama kiti kimoja, then yeye alikuwa ameketi kwa sababu tulikuwa VVIP.
Au kusukumwa.
Yeah,
Unajua kama kawaida Kenya, ukikaribia mtu kama Simba yani utasukumwa kweli.
tulikuwa tumeketi, actually nilikuwa nimekaa meza moja na mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa meza moja na Fahyma ex wa Rayvanny, tulikuwa tumekaa, alikuwa amekaa kando yangu.
Oh, Fahyma, yeah.
Kwa hiyo the stars were all there, tuli interact na wengi. But then unapata kwamba what I really learned and respected about wasanii wa TZ is that they respect their management so much.
Yani wamerespect hii kitu ya brand, something that we lack so much.
Exactly. Yeah, unapata kwamba msanii in as much as amekuja, mmemeet, mmeinteract, amekuwa rafiki yako, anakwambia kwamba management imesema huu mwezi kwa sababu I'm working on an EP for example, siwezi nikafanya interview.
Vibe.
Hata uwe rafiki yake aje, hawezi akakupatia interview. In Kenya mtu atambua na manager ama na Watu ambao wanammanage asifanye interview, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yake atakwambia, "Ah, acha tufanye tu, hawana shida." So
Actually, I feel like in our country, and probably our fans don't know, but it's something that is happening. Our artists don't actually have managers, ati sijui management. Unapata ni rafiki yake, sijui waligrow pamoja.
Pamoja walisoma high school pamoja, campus pamoja.
So hata hakuna kitu anaweza mwambia.
Yeah. So unapata hawana hiyo respect sana ya nini, ya management, lakini in TZ they really respect that.
Management.
Unapata kwamba yes, manager ni wewe unamlipa, lakini huyu manager ana understand sana brand yako in such a way that akikwambia leo usifanye interview, hata umuulizi kwa nini.
Strategy.
Mi nilipatana na watu wengi and most of them actually the Mbosso sahii alikuwa, nakumbuka wakati tumepatana studio, alikuwa ameenda studio kama the next day. Kwa hiyo akaniambia, sahii kuna project nafanya, siruhusiwi kufanya interviews. Watu wengi nilipatana nao, unapata kwamba wanataka kukusaidia kufanya interviews, but for one reason or another hayuko allowed kufanya hizo interviews.
Na pia mwana ulipata, unajua pia hapa Kenya unapatanga unless you're very known ama umesha grow, umefika pahali fulani, that's when you can be able to access some interviews. Did you find like hizo difficulties, mtu ana pengine anaku look down upon cause pengine hata akujui ama anakujua but you're from Kenya, so ah.
Yeah, of course nilipatana na watu wengi ambao walinichoresha. Nakumbuka kuna jamaa mmoja nilimtafuta, akaniambia nimtafute mwezi wa 4. Jamaa mmoja ambaye aliongeleaga wa Kenya akasema kwamba hawana content, akaniambia, "Wewe nitafute mwezi wa 4 bana."
Hutaki kumtaja?
Unaona ni mtaji?
Ah, wala unaogopa, si alisema tayari hatuna content.
Mshamjua, anaitwa Mwijaku. Kwa hiyo unapata kuna watu ambao watakuonyesha ustar and everything, lakini baadaye anakuja anajua, ah, huyu ni mtu fulani. Anakuja anakuambia, "Vipi bana? Pole bana, sikuwa najua wewe ni nani." Alafu sasa Ali kama Ali namwambia, "Haya poa, wewe usijali, interview tutafanya mwezi wa 4."
Kama ulivyosema, yani wacha ibaki mwezi wa nne.
Wacha ibaki.
Yeah, but I feel like it's something by the personally I hate, because like me, you'll find that maybe tumeenda mahali, for example, maybe you've gone to a hotel and maybe mtu hajakujua, probably umevaa mask, umevaa nini, mtu hajakujua, unaona kuna venye anataka kukutreat vibaya, but immediately akikujua ana change.
Lakini akikujua.
I normally feel like, so if I was a normal human being who is not a celebrity, ungeni treat vibaya.
Yes,
It's so wrong.
yeah. And then another thing pia nililearn pale TZ ni the power of your networks. You see kwamba if today mimi namjua Mungai Eve na yeye anamjua, for example, to Otile Brown, it gives me an easier access to Otile Brown than mimi kumwenda kumapproach Otile.
Yeah. Confidence. Direct.
Kwa hiyo and ilifika point nikaacha hata kutafuta interviews, nikaanza kutafuta the networks because I realized the power of the networks. Kwa hivyo for any content creator ajue tu kwamba who you know haiapply Kenya peke yake, kujuana haiapply Kenya peke yake, iko everywhere. Mtu ambaye unajua, actually mtu ambaye unajua, because if today you know the president, ni interview gani hautapata?
In the world, actually. Hakuna.
Understand? Lakini kwa sababu tu haumjui, kuna interviews fulani utakosa. Kuna mtu pia ambaye pengine hakupendi, lakini kwa heshima yake kwa president, see.
Atakubali tu.
Kwa hivyo nililearn kwamba the networks are very important and nikaona kwamba kitu kingine nilijifunza pale, everything is content. Watanzania they are able to kuona mtoto ambaye anapita tu hapa njiani and they turn that guy into a content na ina trend sana. It's something bado sahii na try kuprocess na try kujua venye nitaihack.
Yeah, na pia I think bado inachangiwa sana na mafans wetu. Juu in Tanzania, yani wameembrace mtandao, yani udaku, it's everything to them.
Udaku is everything to them, yeah.
Here in Kenya, you'll find someone who actually doesn't know whether online media exists.
True.
Hata hajui YouTube ni nini.
Bro, imagine unaweza pata mtu hata ajui Otile,
Yeah, it happens.
but ukimtajia mwanasiasa, hata mi actually I came to realize that unaona Tanzania, entertainment is so much powerful than politics in such a way that politicians are using wasanii kuji-introduce kwa audience. That's why unapata mtu kama Magufuli the late ali endorse mtu kama Diamond kwenye kampeni yake because anajua power ya Diamond. Lakini Kenya vice versa, politician ndo atakupa wewe power ukionekana na yeye.
Vice versa.
So Kenya pia tukiembrace entertainment vizuri sana zaidi ya politics, nahisi kwamba tuta grow. And politics haina hela, mimi sikudanganyi. Hela ya politics ni ya msimu.
Understand?
Kweli.
But entertainment as an industry iko na hela kibao sana.
Haizi isha.
Haiwezi isha. Events, sijui nini, brands zina endorsements, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya na entertainment, lakini watu wame embrace politics kwa sababu pengine ya tamaduni walipata watu wanapenda politics, alafu pia kwa sababu ya zile hela za msimu. Yeah, but generally entertainment ipo sawa sana.
Mwana, tukimalizia, ningetaka kujua yani what was the most challenging moment ukiwa pale Tanzania? But then personally sijaitoka Kenya na bado nakuanga na hiyo phobia.
Ah, by then nilitoka mbele yako.
I still have that phobia, like to be around people who they don't know me, I don't know them. What was the most challenging experience?
Experience challenges zilikuwa mob kama kukamatwa. Nilikamatwa tu mara moja ya nikiwa kwa gari nikiendesha.
Ulikuwa una nini? License?
Nilikuwa nimepita speed limit.
Ah.
Unajua kule speed limit ni 50. Alafu mimi nimezoea 80.
50, unaenda wapi 50?
So nikasimamishwa, nikashikwa mara ya kwanza, nimeshikwa kama mara tatu. Haya, lakini unajua tu
Nazungumza.
mnazungumza, anakuelewa. They are very nice. Another challenge nilipatana nayo pengine kutafuta watu pia wengine, kuna mastaa niliwatafuta wakaniambia niwalipe. Kama unataka interview nilipe.
Mastaa wakubwa.
Wakubwa sana, wakubwa sana. Hata naogopa tu kuwataja.
Hela kama ngapi ama hata hukufika hapo kwa hela?
Niliposikia ninafaa nilipe ndo nifanye interview niliacha tu.
Ulichoka.
Nilichoka tu. Kuna joto sana, lakini hiyo sikuichukulia kama challenge, nilichukulia tu kama experience. Challenge nyingine kubwa pengine expenses zilikuwepo, but luckily I had someone. Nilikuwa na brand nitaje ama itakuwa na Yeah, nilikuwa na brand ambayo will be launching very soon, inaitwa Hewa.
Unaweza ukaitaja.
Yeah, Hewa, I'm actually the brand ambassador. We'll be launching them very soon on my channel. So I was working with them. So hela haikuwa kivile sana. Challenge nyingine, but the biggest challenge ambayo naona niliface pale ilikuwa the connection. I felt like ni muhimu sana nikuwe na connection, kwa sababu kama si, ningekuwa na connections za muhimu pale ningekuwa nimejuana na watu wakubwa zaidi, wangekuwa wanasema, "Oya, najua uko na EP una release, lakini fanya interview na Ali ya."
Okay. Was there any moment that you felt disappointed? Like unajua ukienda place fulani pia wewe kama binadamu unakuanga na expectations. Na sometimes you feel disappointed. Were you at any particular time disappointed? Especially there was a week hadi ikabidi nimekutext nishanga what's happening, you are not uploading anything.
Yeah. Oh yeah, nimekumbuka. Yeah. And I think one of the main challenge hata nilikuwa nimesahau ilikuwa ni issue ya kushoot. Lazima uwe na kibali, lazima uwe na barua fulani. Everywhere you go, unataka kufanya interview hapo, unaambiwa, "Ah, lazima utafute management ya hapa, uwe na kibali." Ukipata kibali cha hapo, unafikiria cha hapa kinakusaidia, unaenda sehemu nyingine. Nilikuwa nimeenda Mwendo Kasi, kwa stage ya Mwendo Kasi. Mwendo Kasi is a BRT system. It's actually the best in TZ, in East Africa from Tanzania. They have the best transport system. Inaitwa Mwendo Kasi, whereby kwenye barabara kuna barabara peke yake ya gari ambazo zinatumiwa na gari za serikali, so na ni 30 bob stage zote. So nilikuwa nimeenda kushoot hiyo story, nikakatazwa. Nikaenda daraja la Tanzanite, which is I think one of the largest pier bridges in East Africa, nikaitishwa kibali. Nikitoka huku nje nikitaka kufanya hizi vitu tunafanyaga kwa street, nikashikwa tena, nikaitishwa kibali. Ah, nikasema da, huku yani wanataka sana, because you see YouTubers there, they have kila YouTuber akona license from the government.
Okay.
Sio kama kwetu unapata mtu akona channel anashutiaga nyumbani. Kila YouTuber pale ako na license. Nikaitishwa license, nikapatikana. Ah, nikamwambia mimi natoka Kenya. Nikaulizwa, "Una kibali cha kushoot?" So I think that was the greatest challenge. Hata ilinifanya nisishoot as much content as I wanted to. So ni next time nikienda nikuwe nimejipanga vizuri.
Umelearn.
Nimelearn hiyo.
Ah, sawa mwana, ongeleshe watu sasa wajue umerudi Kenya. Unajua ulirudi tena jino likaamua.
We, yeah, nilirudi I think last week, ndio? Jino nimeumwa na jino kama wiki nzima. Lakini nikaenda kwa hospitalini nikaambiwa limefura, kwa hivyo haziwezi likang'olewa.
Huwezi ukang'olewa kweli.
Kwa hiyo nikaambiwa ningoje lipone, so sasa hii linaendelea vizuri huu upande. So nimerudi content kama kawaida, stories tutazifanya. There are many people reaching out, they have very touching stories and I just love doing them, not for the views, but ni feel tu vizuri kwa sababu nahisi kwamba nimechange life ya mtu. Everyone who has been reaching out to me, mi nimerudi.
Kujeni tufanye kazi. Pia brands. Wewe hivi, hebu ongelesha brands wanipe kazi. Nyinyi ndio mko na brands.
Tuko na brands gani?
Ama hapo tuongee na Trevor.
Tuko brands gani?
Hey.
Sisi tunazitafuta. But zipo, but
But you guys are doing an amazing job. I'm really proud of you.
thank you.
Ndo so unajua nikiwa na nyinyi sioni maana yenu. Sasa nikiwa kule ndo nilikuwa naona maana yenu. Ah, acha niingie nione Kenya ni nini kinaendelea. Wacha nione hivyo wamepost nini. So I felt very, very proud and I also felt very proud nilipofika pale naona mtu ananijua, ananiambia, "Ali, unafanya kazi nzuri na ule mwanadada mdogo Eve." Ah, nikasema basi kama tumevuka boda kabla tuivuke, we are doing an amazing job.
Wow, thank you so much. But hey guys, in case you're watching this video, subscribe kwa channel ya Presenter Ali. He is actually back. Amesema sasa apige story kama kawaida, amerudi, amesema experience yake ya Tanzania. We atatuambia more. Najua probably kuna zenye unajua sisi we talk for, yani sisi tunaweza ongea the whole day.
The whole day,
Story haizi kaisha, but anyway, hebu ambie wa subscribe.
Yeah, subscribe to my channel, Road to 300, eh?
300.
Tumefika to 23, eh? So road to 300. Tunataka tujaribu tuone kama Mungu atafungua njia huu mwezi. Unajua mimi nakuwaga na dreams crazy. Nataka huu mwezi tufike 300. So my people, just subscribe.
It can happen.
Yeah, just subscribe. Subscribe to my channel. Uliona venye tulitoka 0 30 to 100, ilikuwa miujiza. We.
Ilikuwa miujiza tutawahi sahau.
Ilikuwa miujiza. So subscribe to my channel maze, I bring amazing content, exclusive interviews, human interest stories, na pia sasa nimeanza kuleta a different stories tu zote ambazo zinaendelea. Nahisi kwamba I'm trying to learn, bado niko nikikosea mnisamee na mnielewe. Yeah, we are all bado tunazidi kulearn vitu vingine.
Every day is a learning day.
Yeah. Kwa hivyo kuna watu sengine unaweka video anakuambia, "Hey, Ali, siku expect video kama hii." Tunajifunza tu. Yeah.
And every day is a learning day. And also what I usually tell people, content creation is not easy. It's crazy. Yani watu, it's crazy out here. People think for you to create a content, ni kushika tu mic uongee. Imagine, first of all, it's a talent. It's a gift from God. It's not every person anaweza kaa hapa by the way aongee for like an hour. It's not. Mtu hata utamwekea kamera hivi ashangae atasema nini. So when you find us as content creators, probably tumeka kitu, you never expected this from us, we've disappointed you. Just understand we are also normal human beings and you're also learning. It's a learning process. Na kila mtu unaweza ukakosoa mtu in a good way. Let's be kind. That's what I usually tell people. Juu hata ukinitukana, it doesn't mean sitafanya hiyo makosa.
True, exactly, yeah.
Juu hata hujaniambia nilifanya nini, you just insulted me.
Hujaniambia nini. Yeah. Na pia kabla nimalize, one thing I normally tell my people, yeyote ambaye ashai kuview video yangu, kucomment, kulike, kushare, hata kama ni mara moja, mi nampenda sana. They've given us a life ambayo hatukuwahi kufikiria tutakuwa nayo, and I'm really grateful for that.
Ukweli.
Yeah.
Anyway, guys, it has been the Mungai Eve Show. In case you're watching this video na bado huja subscribe. By the way, this, yani this year tumebakisha,
Road to 500. Uliniambia 500 mnanipeleka wapi? Ama mkuniambia?
unataka to leak information, but yani 500K, guys, yani the plan that I have, you all gonna love it.
Yes.
This time round tunaenda worldwide, tunaenda mbali mbali.
Yeah.
Anyway guys, you subscribe, we meet in the next video.